Ikiwa ni takriban miezi miwili tangia First of All EP ya Diamond Platnumz imekuwa released, imefanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali za muziki, lakini pia imeendelea kufanya poa kwenye charts mbalimbali za muziki duniani, kwenye nchi mbalimbali ikishikilia number 1 on trending, lakini pia ikishika namba 1 kwenye chati mbalimbali za muziki kwenye radio mbalimbali, lakini pia kwenye TV stations. Lakini hii kubwa kuliko ikiwa ni takriban miezi miwili sasa kule Kenya, imetangazwa kwamba First of All EP imeshikilia nafasi ya kwanza kwa takriban miezi miwili mfululizo. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba imewezekanaje, lakini ukijaribu kuangalia First of All EP pia kwenye charts za Boomplay imeendelea kukaa pale juu ikifuatiwa na Flowers 2 ya Rayvanny, lakini pia ile The Second ya Ruger imeendelea kukaa pale namba 3. First of All ya Diamond Platnumz imeendelea kukaa pale, lakini pia kwa Kenya Mtasubiri ambayo alifanya na Zuchu imeendelea kuwa nyimbo namba 1 kwenye trending kwa takriban miezi miwili mfululizo. Comment za wadau ni nyingi sana, lakini pia kuna mashabiki ambao nimeona wametokea kule Kenya ambao walikuwa na hoji kuhusiana na hiki kwamba imewezekanaje EP extended playlist ya msanii kama Diamond Platnumz kuendelea kufanya vizuri kwenye nchi mbalimbali, lakini pia kushika namba 1 kwenye chati mbalimbali za muziki duniani, ikiwa ni ngoma zote pia zimetoboa, zimefanya vizuri. Akiwa tu bado anaendelea kufanya promotion, lakini pia videos zinaendelea kutoka, audio tayari ziko mtaani, videos zinaendelea kutoka, lakini pia kuna watu ambao wanasubiria baadhi ya kazi endelee kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo yeye anadai kwamba mwezi huu pia anaweza kaachia pia album kuachana na hii First of All EP. Mapokezi yako ni yapi? Lakini pia umeionaje extended playlist ya Diamond Platnumz baada ya kuachiwa kwa takriban miezi miwili, ikiwa ripoti hii hapa kutokea Kenya inasema kwamba imeshika namba 1 kwa takriban miezi miwili kwa mfululizo kwa kufuatana. Comment yako ni ipi kuhusiana na First of All EP ya Diamond Platnumz? Kwako imefanya poa ama bado haijafikia vile vigezo ambavyo wewe unadhani ilistahili kufikia? Jia.
Lakini unakumbuka kwamba wiki kadhaa nyuma msanii kutokea Kenya Khaligraph alizungumza, nafikiri ilikuwa ni kwenye press ile, na kuna clip yake ambayo ilitambaa sana akisema kwamba kwa sasa hivi yani Kenya ndo inafanya vizuri Afrika kwa muziki ukiachana na Nigeria.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kwamba First of All EP imeweza kuwa namba 1 takriban wiki mbili, miezi miwili, ya?
Yeah. Miezi miwili. Yeah.
Unadhania kwamba Khaligraph alikuwa sawa kweli kwa kile ambacho alikisema?
Bana Khaligraph mimi nahisi unajua wasanii wanaishi kwa kutengeneza sana drama, unajua Khaligraph mimi naamini kwenye kazi ambayo anaifanya. Hata siku moja Khaligraph hawezi kuja kusema kwamba Diamond is always the best. Lazima atasifu uwezo wake na kazi zake anazozifanya. Lazima atakuwa proud na wasanii wa Kenya, unajua Lazima awe proud na muziki wa Kenya. Sasa
Kwa ile ndo nakuja kauli ya Mwamba Ngoma kwamba anavutia kwake, lakini uhalisia ni kwamba sasa hivi Bongo Flava of course inafanya vizuri sana.
anavutia kwake. Ya Bongo Flava inafanya vizuri sasa hivi Afrika. Ya imetoboa, imepasua.
Okay.
Kenya wanaendelea kukaa nyuma yetu. Kenya wako mgongoni, acha tuwabebe tu.
Walishatusumbua sana wale.
Wametusumbua sana kipindi cha nyuma. Yes, hiyo ni EP ya Diamond Platnumz ambayo imefanya poa kule Kenya kwa takriban miezi miwili mfululizo. Imekaa namba 1 kwenye chati mbalimbali za muziki, lakini pia kwenye TV stations, kwenye radio stations imeendelea kufanya poa sana. Mimi naitwa Chance TZ Mr OG. Hii hapa ni Active Media, endelea kuwa hapo YouTube, usiondoke.